Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Na jamaa watalia, lakini hata hivyo sitawasikia. Unikia kala mauti
Upande wa juu nyumbani kwako ni wapi?
unaweza kuniamsha. Na jamaa watalia, lakini hata hivyo sitawasikia. Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo kikifika? Utakuwa mgeni wa nani wakati kifo?
Yesu asifiwe. Amen. Tumefika kwenye steji ya mwisho kabisa sasa hii ya kuweka mwili wa rafiki yetu mpendwa wetu ndugu yetu Kenneth Bwilinde.
Kwa hiyo leo tunakwenda kuweka mwili huu. Yeye alishaondoka, hayupo hapa, na wala hatuna mahubiri yatakayokuwa yanahusu Bwilinde wala maombi.
Yanayohusu kumwombea Bwilinde. Hatuna maombi tena akiwa ameshafariki. Unajua kifo ni kama uhamisho, ni uhamisho kweli kutoka duniani kwenda mbinguni. Kwa hiyo mwenzetu amehamishwa. Leo tunashukuru Mungu tunaweka mwili wake mahali hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunashukuru Mungu kwa ajili ya kufika kwenu na hata kuja kwenye makaburi haya kwa ajili ya kuweka mwili wa ndugu yetu hapa. Sasa ndio mwisho. Atapumzika hapa. Wenzetu wanasema ndio nyumba ya milele. Mimi sijui kama ni nyumba ya milele, lakini ina vyovyote vile inawezekana, kwa sababu hakuna nyingine tena. Akifufuka hapo ni wapi? Mbinguni ndio kwenye nyumba yetu ya milele. Maana Yesu alisema kwamba naenda kuandalia nini? Mahali alipo yeye. Akasema kama sio hivyo angelituambia kama makao kule hayatoshi. Ndugu zangu, nafasi ya mbinguni bado ina nafasi kubwa sana. Nilikuwa nawaambia watu, nikamwambia hata kama habari za taji, bado taji ni nyingi. Mimi nawahurumia hao jamaa wanaopiga mipira huku, wanagombea timu karibu 16, wanagombea kakombe kamoja. Kamoja. Siku moja nikamwambia timu zingine, jamani, zingekuwa zinajiamulia kujiondokea tu, kwa sababu hii kakombe kamoja, wote mgombanie, alafu aje achukue mmoja. Mimi nawasifu hao wana timu, wanawasifu sana. Na wasifu wana moyo kweli kweli. Lakini moyo ule ule ungekuwa kwa Kristo ingekuwa afadhali. Lakini sisi tuna neema, maana taji sio moja. Jamani, amina. Yaani mkutano huu wote na tuliokuwepo pale wote, na kama dunia yote inabadilika na ikafanya vizuri, mataji yako mengi, kila mmoja atapata. Halafu makao yale sio ya watu wawili watatu, na hayajai. Jamani, tuko pamoja? Hawajai kwamba hao sasa wamejaa. Yaani Yesu anasema la sivyo angefanya nini? Angetuambia kwamba makao yamejaa haitoshi. Lakini kwa kweli ni makao mengi na yanatosha. Mwenzetu ametangulia, siku moja tutakwenda kumuona. Baada ya maneno haya sasa, basi naomba sasa ili makusudi twende kuweka mwili wa ndugu yetu. Naomba tuchukue jeneza. Kabla tujaenda kuchukua, ngoja nimshukuru Mungu kwa maneno haya ambayo tumeyasoma na tumeyasikia. Baba, tunakushukuru. Kutoa roho ya ndugu yetu Kenneth Bwilinde, sisi tunauweka mwili wake kaburini. Naomba nani? Kaka zake, kuna kaka yake, kuna mdogo wake. Wako wapi? Mko wapi? Wapo. Wewe karibu karibu hapa. Fungua wimbo.
Umetuacha ndugu, kimwili hatuko nawe. Parapanda litakapolia, ndipo.
Usiogope kwenda wapi? Kwa Baba. Tuchape kazi. Ikifika 80, 90, 100, tuondoke twende wapi? Ndicho kilichobakia. Mwangalie. Maana kuna wakati mimi namwangalia mke wangu yuko sehemu fulani, alafu nacheka mwenyewe. Nafurahi. Nasikia raha. Yaani ni ua. Cheki namna hiyo nasema, Bwana alinishushia neema. Sasa wewe huwezi kumwangalia mke wako ukasema Bwana alinishushia neema.